So Harmonize na bondia Mwakinyo baada ya kubishana Jumatano ya wiki hii na kuleteana vitisho kwamba kama kweli mwanaume wewe njoo tuonyeshane ulingoni. Kuna mengi yametokea huko mtandaoni, lakini lingine ambalo limetokea ni issue ya Poshy Queen kumtaka Harmonize asipigane na bondia Mwakinyo, akisema kwamba Mwakinyo ni professional bondia kabisa, kwa hiyo anaogopa bebi wake anaweza akaumizwa ama akaumia. Sasa sikiliza hapa Harmonize akiwa anabishana na Poshy Queen kuhusiana na issue hii ya kwenda kupigana na Mwakinyo.
I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional, but I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me.
Uh-uh.
Oh. I know he's faster than me, but he's older than me.
So unamsikia Poshy Queen hapo akimwambia kwamba baby, hapana, yule ni professional boxer. Harmonize naye anamwambia hata mimi ni pro vile vile, ni professional vile vile. Wanabishana bishana hapo. So ukimsikiliza Poshy Queen vizuri ni kama anahofia Harmonize kwenda kupigana na Mwakinyo. Unajua tena kuona bebi wako anaibishwa anadundwa sio jambo ambalo pengine Poshy Queen anapenda kulishuhudia, au sio? Sasa kama ilikupita, issue ilianza pale ambapo Harmonize alitangaza ni siku tatu nyuma kwamba baada ya Ramadhani anataka kuzichapa ulingoni. Kama kuna bondia yoyote ambaye anaona atamuweza, basi jamaa yuko tayari kupigana kwa dau la shilingi milioni 200 na zaidi, au sio? Sasa maneno mengi yakatokea hapo. Twaha Kiduku pia akamkaribisha ulingoni Harmonize akisema kwamba ni jambo zuri, anamkaribisha kwenye mchezo huu wa ngumi. And then Harmonize naye akaja kumjibu kwamba kama Twaha Kiduku anaweza kushuka uzito kidogo akalingana, basi Konde Boy yuko tayari kukubali kupigana naye kwa sababu Twaha ni mzito kidogo kwa Harmonize, kamzidi, au sio? So nimeona pia Karim Mandonga yeye ndo ametangaza vita kabisa akisema kwamba atamnyosha Harmonize na yeye hataki hela kupigana, anataka yeye tu apande ulingoni amtie adabu Konde Boy. So vingi vimetokea kiukweli, lakini yote haya yalikuwa peacefully tu. Issue kubwa ambayo imekuja kuinua maneno mengi sana ni issue ya Mwakinyo na Harmonize, ubishi wao, mambo mengine kama hayo. Kama ulifuatilia story za jana, basi nilikuwekea hiyo story hapa. Hopefully kama ulipitwa basi walau umeweza kuelewa kile ambacho kimetokea na kwa nini pengine wamefikishana huku. So sijui kama pambano litafanikiwa, kama itawezekana Mwakinyo kuzichapa na Harmonize, kwa sababu Harmonize anadai kwamba Mwakinyo ni mchumba tu. Kuna moja ya post aliweka kwenye Insta story, nimeona aliandika kwamba kila nikikuangalia unavyorusha panchi zako nasemaga ngumi la mpenzi haliumi moyo, you are playing with death. So anamuita Mwakinyo mchumba tu, ngumi zake anazorusha wala haziwezi zikamuumiza, na ndio maana anasema eti ngumi la mpenzi haliumi. Imagine Harmonize anamdharau Mwakinyo kwa kiasi kama hiki hapa. Sijui kiukweli kama Mwakinyo atakubaliana na hizi dharau. Unakumbuka kuna kipindi jamaa mmoja alitakaga kupigana na Mwakinyo, akawa kila siku anamsumbua Mwakinyo. Mwakinyo akamwambia njoo nyumbani. Alichokikuta huyo jamaa huko nadhani ilikuwa ni fundisho tosha. Sasa sijui kama Mwakinyo atakubali tena kufanya hicho kitu kwa Harmonize, lakini sasa hivi ikawa ulingoni rasmi kabisa, wapande pale wazichape na mambo mengine kama hayo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu ambayo unaipata kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.